Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa anna wa ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'd, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi. Moja katika neema zake ni kuwa amewafadhilisha ummati huu kwa mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muumba ajua kiumbe chake jambo gani linalomfaa, jambo gani litakalomletea hasara. Kwa hivyo amemjalia kila baada ya muda amempatia jambo akifanya insha Allah kwa namna ambayo yafaa kufanywa, basi kutakuwa kuna tarbia ya yule binadamu. Na tarbia ya sanawi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa mtu mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ataifanyia kazi vile inavyostahiki kufanyiwa kazi, basi yeye atakuwa amecharge betri yake kwa namna ya kuwa insha Allah atakuja mpaka mwezi mwingine wa Ramadhan ili apate kuingia katika garage, ili ipate nafsi yake ifanyiwe service, na ili yeye apate kuzidi kunufaika na kupata taraki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kwanza mwezi wa Rajab ambao katika lisanul ulama wasema ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajab shahrullah. Shaaban ni shahri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inakuja katika hadithi, hakuna mwezi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga kama mwezi wa Shaaban. Hata katika hadithi inakuja hakuna mwezi aliwahi kufunga wote kama vile mwezi wa Shaaban anavyofunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikiipatia mwezi huu ahamia kubwa, na alipoulizwa akasema kwa sababu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Kisha waja mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu ataanza kuchukua training yake kutoka mwezi wa Rajab na Shaaban, basi akiingia katika mwezi wa Ramadhan yeye atakuwa anao istidad kubwa ya kupata manufaa katika mwezi kama huu. Watu mara nyingine wauliza, kwa nini mwezi huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusifia mashaitani wamefungwa, wametiwa cheni, namna za kughuru watu zimepotea, watu wako katika saumu ambao ni junna, lakini pia tunaona watu hawafanyi mwezi vile inavyofaa kufanywa. Bado wengine wameshughulika katika maasi, bado wengine hawajaingia katika tarawehe, wengine hawajaingia katika qiyamu leili, wengine hawajaanza kusoma Qur'ani. Pengine mwezi mzima utapita yeye hawezi kumaliza hata juzu moja ya Qur'ani. Jawabu lake ni kuwa ni kama gari linalokuja kwa haraka ama treni inayokimbia kwa haraka. Ukija ukiekelea breki, basi treni haiwezi kusimama pale. Ukiwa wataka kusimama kwenye stesheni, basi breki huwa zinaanza kuwekwa huko nyuma. Breki zaanza kuwekwa katika mwezi wa Rajab, breki zinaendelea kuwekwa katika mwezi wa Shaaban, na mtu anaanza kujifundisha zile vitu ambavyo wafaa wewe kujishughulisha navyo. Kwa hivyo Qurani ameanza kuisoma huko nyuma na swala ameanza kuongeza huko nyuma. Hata ukija katika mwezi wa Ramadhan, basi mwezi wa Ramadhan unakuwa sasa nini, umempatia nguvu. Mashetani wamefungwa, nafsi imekabwa kwa njaa, amepata nafasi ya kurini ya kutazawad na kheri za Ramadhan. Leo mimi nimechaguliwa nipate kuzungumzia mambo kadhaa ambayo yanahusika na Ramadhan. Moja yao ambao ndani ya Ramadhani twafaa kufanya kwa wingi ni sila yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia swala. Angalia mwezi uliopita, mwezi wa Rajab, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha swala. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vingi amefaradhishiwa kupitia Jibril alayhi salatu wasalam, lakini katika swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita habibi wake akampeleka pahali ambapo hata Saidina Jibril asema alayhi salatu wasalam, ni idha ikhtaraqtu ihtaraqtu, mimi nikikata hapa nikiendelea kwenda mbele basi mimi nitachomeka, wewe endelea mbele peke yako. Akafika mpaka pahali ambao kwa wengine wasema ya kuwa amekuja karibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kushinda uti na nini, yani arrow and bow. Na akazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampatia zawadi ya swala. Mwenyezi Mungu akampatia zawadi ambayo yanasibiana na mtume na ummati wake. Mtume sifa yake nini? Harisun ala almu'minina, sio raufun rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Kwa hivyo akampatia kitu ambacho sisi pia tunashirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rihla yake ya Mi'raj. Tukapatiwa swala, Mtume asema as-salatu mi'rajul mu'min, swala ni mi'raj, mtu anapaa kwa swala. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu ambaye wataka Mwenyezi Mungu azungumze na yeye basi asome Qur'an. Na katika hadithi nyingine akasema mtu ambaye ataka kuzungumza na Mola wake basi aingie katika swala. Na hadithi ya Saidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu asema ya kuwa mtu anapokuwa katika swala anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mola asema nini? Asema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi, amenisifu. Wasema arrahmani rahim, Mola asema athna alayya abdi. Kuna hiwar baina ya mja na Mola wake. Mtu anasema maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu anasema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza mimi. Kisha mtu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako utakuabudu na wewe peke yako utakuomba msaada. Mola Subhanahu wa Ta'ala akiri maneno ya mja, asema aliyosema ni kweli, haya kweli ni yangu. Kisha mja anakuja anaanza dua ihdina siratal mustaqim mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa hili ni la mja wangu na mja wangu nitampa lile ninalotaka. Hiwar baina ya mja na Mola wake, kama vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia katika mazungumzo, Habib na habibi wake wakazungumza, basi hii bwana na mja wake pia wafanya nini? Wazungumza. Khairu maudhu'in as-sala, sala ni kitu bora kabisa. Baada ya shahada hakuna amali ambayo, baada ya amali za moyo hakuna amali ambayo ni bora kama swala. Kitu cha kwanza kitachoulizwa, mwenye kupasi amepasi, mwenye kufeli yanamgoja ni balaa nyingi. Kwa hivyo katika Ramadhani swala zetu kwanza twafaa kuzirekebisha, na katika kurekebisha maulama wasema mtu akitaka kurekebisha swala yake lazima azidishe, azifanye moja baada ya moja, aanze kule katika udhu wake. Maulama mpaka katika udhu pia wakasema mtu anapokutawadhi azingatia mawaqif za kiyama au shauso, aseme Mwenyezi Mungu Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Akiosha mkono, Mwenyezi Mungu nipe kitabu changu kwa mkono wa kulia. Akipatiwa, Mwenyezi Mungu usinipe mkono wangu kwa mkono wa kushoto wala nyuma ya maungo wangu. Anaangalia mawaqif za kiyama zinakuja mbele yake. Kwa hivyo yuingie katika hadhara ilahi mpaka anaingia, akija akisema Allahu Akbar, Sayyidina Jibril alayhi salam asema baina mimi na Mola kuna hijabu za nuru 70, ama amesema 70,000. Kama moja ingeliondoka basi mimi ningelichomeka kwa nuru ya Allah. Lakini mtu anaposema Allahu Akbar, Allah ndio mkubwa, hakuna mkubwa kama yeye, na dunia nzima kwa mikono yake akayasema Allahu Akbar, akaitupa nyuma. Makhluki ni mdogo, muumba ndio mkubwa. Basi asema ya kuwa hijabu zote zinafunguka na anaingia katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume asema aqrabu ma yakunu al-abd, yani pahali karibu kabisa mtu aweza kuwa na Mola wake ni pahali gani?
Akiwa yeye amemsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndo mtu huwa karibu kabisa na nani? Na Mola wake Azza wa Jalla. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwona huyu mtu uso umekwenda huku, fikra zimekwenda huku na huku, anasema ya kuwa mja wangu, kuna bora kushinda mimi anayekushughulisha? Je, kuna bora kushinda mimi anayekushughulisha? Kisha inachukuliwa hijabu, inafanywa nini? Zile stara zinaregeshwa, mtu akafanywa hijabu. Na pengine akimaliza swala yake, swala yake isifunguliwe milango ya pepo, kisha itukuliwe kama nguo chafu, aregeshewe, apigwe nayo ya uso, kisha swala imwombee dua, imwombee Mwenyezi Mungu, kama vile huyu alivyoniharibu mimi, basi wewe pia mharibu. Na yule anayefanya bidii swala yake ipate kutengenea, swala ufunguliwa milango ikawa inapanda, na akaomba dua akasema, Mwenyezi Mungu, kama vile alivyonitengeneza na akanipamba, basi na wewe pia mtengeneze na umpambe. Kwa hivyo mtu anaswali swala nyingi, akija kisha katika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anazo salatu dhuha, anazo qablia, anazo baadia, anazo sunna za baada zawali. Hizi zote zamtayarisha ili akiingia katika swala yake ya faradhi anakuwa tomato na potato na mke na watoto amewacha nyuma. Pale Mwenyezi Mungu akisema wa aqimi salata li dhikri, simamisheni swala kwa kunikumbuka mimi, basi utakuwa wewe umeingia katika swala. Na baada ya kumaliza swala waleta istighfar ya kuwa haya niliyofanya, ya Rabbi, kuna shortcomings na upungufu mwingi, na kuomba unisamehe, na ukaendelea kuondoa ule upungufu kwa kuzidisha nini? Kwa kuzidisha baadia na swala mbalimbali. Ndio maana ikiingia katika Ramadhani, katika nguzo na amali kubwa za Ramadhani pia ni nini? Ni kuswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kuwa inna Allaha faradha lakum siyamahu wa sanantu lakum qiyamahu, Mwenyezi Mungu katika Ramadhani amewafanyia faradhi nyinyi kufunga na mimi nikawafanyia kwenu ninyi sunna kusimama ndani ya Ramadhani. Faman samahu wa qamahu, mwenye kuifunga Ramadhani na akasimama ndani ya Ramadhani imanan wa ihtisaban, huku akiwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa hili jambo anamfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akumfanyia fulani wa alani, na huku pia anafanya hisabu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanilipa. Na huwezi kufanya hisabu mpaka uwe una imani. Basi thawabu yake nini? Mtume asema kharaja min dhunubihi ka yaumi waladathu ummu, atatoka yeye kutokana na madhambi yake kama vile siku ambayo mamake aliyemzaa, anatoka yeye hana madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qama lailatul qadr, mwenye kusimama siku ya usiku wa Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, katika riwaya nyingine, yaani yale yaliyotangulia na yale yatakuja pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa yeye ameingia sawa sawa na swala akaiswali sawa sawa na akapata mafundisho yake na akapata faida yake, basi swala pia ina jambo lingine, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hivyo inakusaidia kuwa huko mbele pia wewe unaepuka na mashimo na mitego na balaa za maasi na madhambi na urafiki na shaitani. Nini? Kwa sababu umeingia mlango huu ambao utakusaidia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe yale yaliyopita na haya yanayokuja pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe, ima kwa kukusamehe kabisa ama pia kwa kukupatia taufiki usiingie katika nini, katika mapote ya wale ambao wataingia katika madhambi. Qiyam ya Ramadhani ambao sisi twaiita ni tarawih, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mwenyewe akifanya ijtihadi za usiku ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Lakini Bibi Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa akifanya bidii ndani ya Ramadhani vile alivyokuwa nje ya Ramadhani hafanyi bidii kama vile. Wa fil ashri al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairi, na katika zile kumi za mwisho akifanya bidii vile ambavyo alikuwa hafanyi katika siku zingine. Kwa hivyo Mtume alikuwa tabia yake ni kuswali usiku, bali ni sharafu ya mu'min mtu kuswali usiku. Sayyidina Jibril amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye wewe ishi utakavyoishi, ujue wewe ni mwenye kufa. Fanya utakavyofanya amali, wewe utakuwa ni mwenye kulipwa. Mpende utakayempenda, wewe ni mwenye kumwacha. Kisha kaambia wa'lam anna sharafal mu'min qiyamul layl, qiyamul layl, jua ya kuwa sharafu ya mu'min ni kuwa yeye usiku amesimama mbele ya Mola wake. Wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas, na izza yake atokana yeye kuwa ametosheka na watu, hataki mtu kumsaidia, sio akipata shida anainua mikono. Sharafu ya mu'min iko katika nini? Kusimama usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama watu watafufuliwa, watawekwa katika jukwaa moja, kisha atanadi munadi, Aina alladhina kanat junubuhum tatajafa an madaji'ihim, wako wapi wale ambao maungo yao walikuwa wakiepusha na pahali pa malazi zao, wako wapi? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaqumuna wa hum qalil, watasimama na wao ni wako kidogo. Fayadkhuluna aljannata bighairi hisab, wataingia peponi bila hisabu, bila hisabu, bila adhabu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma yu'maru sairi nnas ila alhisab, kisha watoto wataambiwa haya, elekeni kule, watu waenda kufanywa hisabu. Hao washaingia wapi? Washaingia peponi. Sharafu ya mu'min iko katika kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ambapo yeye hakuna anayemwona isipokuwa Allah. Watu wamelala. Abdullah ibn Salam asema, na alikuwa ni mkubwa wa Mayahudi katika maulama wake, asema Mtume alipokuja Madina na watu wote wakamtapilia, watu wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nikienda kuangalia alama za huyu mtu ziko vipi. Asema nilipomwangalia nikamwona ya kuwa huyu si mtu mrongo. Akasema na kitu cha kwanza nikamsikia yeye akisema, asema ayuhan nas, enyi watu, afshu salam, toeni salamu kwa watu wote, fanyeni kitu cha kawaida. Wa at'imu at'am, na alisheni watu chakula. Wasilu arham, na rahimi zenu, kizazi chenu kiunganishe. Wasallu billaili wannas niyam, na swaleni usiku watu wakiwa wamelala. Tadkhuluna aljannata bisalam, mtaingia peponi mkiwa nini? Mkiwa kwa mkiambiwa udkhuluha, ingieni, mkiwa nyinyi aminin salimin, mambo yenu mazuri kwa ikram, mwakaribishwa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala amewatayarishia. Watu wamelala, Alikuwa mmoja akija huja kwenye kitanda chake akakishika hivi akasema, wallahi we laini sana, lakini vitanda vya peponi ni laini zaidi kushinda wewe. Kisha akiketi usiku mzima akifanya ibada. Na mwingine alikuwa kila usiku yeye akihatimisha Qur'ani. Siku hiyo akapata kidogo waona mwili haumpi, akamwambia mke wake, ikifika wakati fulani niamshe. Basi ikifika wakati fulani mke wake akimwamsha akamwambia, nasikia kidogo kuchoka, niache nilale kidogo kisha utaniamsha. Alipofunga mato akaja mtu akamshika kwa hizi nywele zake za mbele akazivuta kwa nguvu, akaambia, ewe mja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humpelekea watu kumkumbusha. Akaambia, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, inuka umkumbuke Mola wako. Asema nikainuka, yasemekana ya kuwa zile nyele zikawa vile zilivyovutwa zikawa zimebakia vile vile muda wa maisha yake yote aliyoishi. Akawa yeye usiku halali. Sharafu ya mu'min usiku ni kuwa ameinuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yule ambaye hainuki, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhaka rajulun, huyo ni mtu ambaye ash-shaytanu bala fi udhunai, shaitani amefanya nini? Amemkojolea katika mashikio yake. Ampigia, amwambia usiku mrefu tainuka, usitie wasiwasi. Usiku mrefu tainuka, usitie wasiwasi. Haimaliziki isipokuwa siku chache zimepita, kitabu chake kimefungwa, ameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwingine alikuwa akitembea makaburini, akifika awaambia ya ahla alqubur, aambia enyi watu wa makaburini, vitabu vishafungwa na kalamu ishainuka, haiandiki tena. Yeye hawambii yeye, yajambia yeye nafsi yake ya kuwa hawa waliotangulia sasa hawawezi kujisaidia, watamani kama wangeliregea wakawaleta tu tasbiha moja, hawawezi. Lakini yeye akawa sasa anajishughulisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala rakaa mbili, fi jawfi al-layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Baada ya kuwa amesifu amali mbalimbali, kisha akasema rakaa mbili za usiku zashinda amali zote hizo. Maanake zime nini? Zimeinukiwa kwa tabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akainuka usiku akatawadhi, akamkumbuka Mola, akatawadhi, kisha kenda akaswali rakaa mbili, akiinua mikono yake, basi atakachoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atampa. Kwa hivyo tuwe ni katika watu ambao sasa hivi twajitayarisha, twajitayarisha kufanya nini? Tuwe tu wenye kusimama sana mbele ya Allah. Imam Ahmad bin Hanbal kwa siku alikuwa akisimama rakaa 300. Alipopata fitna ya kupigwa na kuudhiwa na akawa mzee amekufa akiwa na miaka 81, akazipunguza zikawa kwa siku anaswali rakaa 150. Al-Imam Abu Hanifa alikuwa akihitimisha Qur'ani katika rakaa mbili za usiku. Al-Imam Shafi rahmatullahi alayhi katika ada zake alikuwa usiku, yani katika Ramadhani, akihitimisha Qur'ani mbili, moja asubuhi na moja akihitimisha usiku. Hizi ni kuwa ndani ya Ramadhani wakifanya ightinam kupata zile zilizoandikiwa ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate taufik. Asema Jalla wa Ala, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Hawa ni watu ambao yani mbavu zao zawacha malazi zao, wakisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wamuomba huku akiwa na hofu na huku akiwa na tamaa. Huku akiwa na hofu, huku akiwa na nini? Na tamaa. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu asema, imeandikwa katika Taurati ya kuwa kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia thawabu, macho hayajaona, mashikio hayajasikia, mtu hajawahi kufikiria, malaika wa karibu hajajua, wala nabii mursal, nabii aliyetumwa, hakuna mtu anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika nini. Kisha Ibn Mas'ud akasoma hii aya, la ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Mtu hajui, nafsi haijui kitu gani yeye amefichiwa kwa yale ambayo ni maburudisho za macho, yani ukiona waburudika. Kitu gani mtu hajui Mwenyezi Mungu amemwandikia nini, amemwekea nini. Hayo kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Moja, walikuwa wao usiku wakijinua wakisimama. Ramadhani ni tarawehe na usiku watu kusimama. Tarawehe kama tunavyojua, Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu ametuwekea sunna ndani ya misikiti kuswaliwa rakaa 20. Kabla yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali 8, ama aliswali 20, aliswali 2, aliswali 11. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyin, addu alaiha bin nawajid, nyinyi fuateni sunna za makhulafa wangu ar-rashidin ambao wameongoka, wamepatiwa hidaya na Mwenyezi Mungu. Mkiziona sunna zao zishikeni kama vile mnavouma kitu kwa meno.
Na misikiti wakati wa Saidina Umar mpaka leo wakaanza kuswali ndani ya misikiti zetu, twaswali sisi tarawehe raka 20. Maka wakiswali raka 20, wakiswali 4 kisha wakipumzika, wakifanya tawafu. Madina katika hawana tawafu, wakiswali raka 36. Na ilikuwa swala yao wakianza yenda mpaka karibu na alfajiri, yani wakiingia ishai kidogo yachelewa, wakianza swala ya tarawehe waendelea mpaka fika time ya suhuri, wala suhuri warejea tena misikitini wakaswali nini alfajiri. Ni katika vitendo vya watu wavivu kuwa sisi tarawehe yetu imekuwa raka 20 za kudonadona tena, yani kul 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 kul, tumemaliza raka zetu 20. Kuhatimisha Qur'ani pia imeanza kuondoka katika misikiti yetu. Hiyo ni katika uvivu. Uvivu huu umekuja kwa sababu sisi hatujitayarishi mbeleni. Tarawehe zafaa kuwa watu waingia katika swala, waswali kwa makini. Wewe kama ulikuwa una kazi yako, kazi ndani ya Ramadhani umepunguza, Mwenyezi Mungu akukuumbia kazi, hatusemi ya kuwa funga, lakini kila mtu bwana aangalie yeye ajenga nani. Alipoambiwa Hasan ibn Basri radhiyallahu rahmatullah alayhi, ambiwa nini? Ambiwa sisi tu ajabu wewe kwa zuhudi yako ulivyofanya, yani dunia umeipatia nyongo hivi. Amba mimi ajabu yangu juu yenu ni zaidi ya kuwa nyinyi mmeipa nyongo nini? Kitu ambacho ni cha milele. Mimi ninaipa nyongo hii ya sasa hivi, ni kitu ambacho kitamalizika. Wewe umpatia nyongo kitu gani? Kitu cha milele ambacho hakimaliziki, kina radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu zamani wakifika Ramadhani wafunga biashara zao, wakapunguza biashara zao. Tumepata fursa kuingia baadhi ya miji za Waislamu, kutoka asubuhi watu hawafungui maduka mpaka wakishakumaliza kuswali alasiri. Baada ya alasiri maduka yafunguliwa kwa jisaa moja nusu saa hivi, kisha maduka tena hufungwa mpaka baada ya lishai maduka ndo yafunguliwa. Watu wakafanya shopping zao sijui nini hivi nini, ikifika saa 4 saa 5 maduka tena yafungwa mpaka tena alasiri iliyopita. Sisi tukauliza, Ramadhani watu futuri utaifanya nini vipi? Yaani kwa maduka atafunguliwa baada ya alasiri, futuri utaitengeneza vipi? Lakini hizi ndizo ada zao sasa. Mtu ndani ya Ramadhani afaa kusema kuwa maana huu sasa ni wakati wangu mimi na Mola wangu, ajaribu ajitolee. Kama kuna hawa watu wanaotoka khuruji za dawa nini, aipange ndani ya Ramadhani aitoke. Katika Ramadhani apunguze kuketi maskani, apunguze kwenda mambo za biashara, aingie msikitini, Qur'ani na swala. Walikuwa wao ndani ya Ramadhani wakiji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu lisanul hali ya watu imekuwa wao sasa wakimbia mbio kufuata riziki. Je, Mwenyezi Mungu ametuambia tumkusanyie riziki tumpatie yeye? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, bali mwenye kutoa riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya riziki Mwenyezi Mungu ametakafal na amejitukulia, amefanya taklifu juu yake, ameifanya ni wajibu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wewe angalia huko unapokwenda umetayarisha kitu gani. Kwa hivyo tarawehe twafaa kuifanyia bidii, tuje tuketi kwa makini, tusome tuswali tarawehe yetu kwa makini. Baada ya tarawehe kama kuna ukumbusho uwe huko ukumbusho, turegee majumbani, turegee tuizawirishe nyumba zetu kwa Qur'ani, kisha tuinuke usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya Ramadhani akifanya bidii, bali katika mwisho wa Ramadhani alikuwa akifanya bidii zaidi. Idha dakhala al-ashr al-awakhir alikuwa akifanya nini? Alikuwa kana ahya laylahu wa aiqadha ahlahu, usiku wake wote akiutumia katika nini? Katika ibada, na mke wake, ahli yake, inukeni na nyinyi pia mswali. Mwenyezi Mungu, Mtume asema rahimallahu, Mwenyezi Mungu amuonee huruma mtu ampatie rahma yake imteremkie, akainuka usiku akamuinua na mke wake, ama mwanamke akainuka usiku akamuinua na mume wake, na kiwa hainuki akachukua maji kidogo akamtilia, ikiwa kunao maagano na ada ya kufanya hivyo. Hatutaki kuvunja nyumba za watu. Mtu aenda akachukua maji akamtupia mke wake, Bila maagano, bila nini, badala ya kuja karibu wafanya nini? Wampeleka mbali. Lakini wenyewe wasema ikiwa usingizi umenishinda, nifanye namna mimi nitoke hapa nije nimkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baada ya tarawih umeregea nyumbani, umepumzika kidogo, umeinuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu usiku wa Saidina Daud. Alikuwa akiinuka usiku kisha alikuwa akilala, kisha akiinuka, akiswali, kisha akiregea, akilala kidogo, akipumzisha mwili wake. Na sisi tunao sunna baada, yani kabla salatul fajr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ada yake akishakuswali sunna ya qabliyatul fajr alikuwa akijibwaga kidogo hivi. Wengine wakasema hii si sunna mutlaq, hii ni kwa wale ambao usiku mzima umeketi wakainuka wakajishughulisha, basi upatie mwili kidogo nini, mapumziko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinuka mpaka miguu yakiwa ya kifura. Abdullah ibn Mas'ud asema nilikuja kuswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nikatia hamu kitu kibaya. Akaulizwa kitu gani? Akasema niliamua kukata swala. Na Hudhaifa radhiallahu ta'ala anasema nilikuja nikamkuta Mtume aswali, nikaingia katika swala yake, akasoma suratul Baqara, nikafikiri baada ya aya 100 atarukuu, hakurukuu, akaendelea. Akasema akimaliza tu atarukuu, hakurukuu, akafungua suratul Nisai. Nisai kena, nikafikiri akimaliza atarukuu, hakurukuu, akafungua Ali Imran. Ali Imran akaendelea mpaka akimaliza akarukuu. Hizo ndizo ngapi? Na asema alikuwa akisoma mutarassilan, yani kitaratibu taratibu. Akifika kwenye aya ya tasbih yusabbihu, akifika kwenye aya ya dua yad'u, akifika katika aya ya kujikinga yataawadhu. Kisha karukuu, rukuu yake ikawa ndefu kama nini, kusimama kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni funzo kwetu sisi, na sisi tufanye nini? Tuanze hata kama ni kidogo. Hii ni mwezi wa qiyam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie taufiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadith Qudsi asema, sijamfaradhishia mtu mimi, sijamfanyia mtu haji kwangu mimi kwa kitu kinachopendeza zaidi kwangu mimi kushinda kile kilichomfaradhishia. Kisha baada yake anazidi kuja karibu kwa zile nafil na sunna, anakuja karibu, anakuja karibu, anakuja karibu mpaka anakuwa kipenzi changu. Akishakuwa kipenzi changu, basi yeye anakuwa, mimi nakuwa ni macho yake anayoonea na mashikio yake anayosikilizia na mkono wake anaopigia na miguu yake anayotembelea. Akiniomba kitu nampa, na akijikinga na kitu namkinga. Na katika riwaya nyingine, kama ingelikuwa sikumwandikia, najua anavyopenda kufa huyu, lakini kama ingelikuwa sikumwandikia hata kufa pia ingelimkimbiza nao. Na tumeona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomtuma malakul maut katika waja wake wapenzi, akija ambaye tumekuja kukukhayarishia uendelee kuishi ama uelekee kwa Mola wako. Mtume akajibu ila rafiqil a'la. Na Saidina Musa alayhi salam vile vile akasema tumekuja kukupatia khiari, sasa uondoke au ubakie. Akauliza nitabakia kiasi gani? Akaambiwa wewe weka mkono wako kwenye mbuzi, nyele utakazodara hizo ndo miaka utakaobakia. Akauliza kisha, asema kisha njia ni hiyo hiyo. Akasema basi haina haja ya kungojea, yaani mpaka saa ya kufa, kwa sababu mtu ameishi katika makasi za hayati zake mpaka wakati wa kufa mtu anakuja kuombwa ruhusa, wakati umefika, uko tayari kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule anayependa kumwona Allah na Allah anayependa kumwona, na yule anayechukia kwenda kukutana na Allah, Allah pia achukia. Kwa nini tuchukie kufa? Kwa sababu hatujatayarisha, mafakiri, hatuna chochote, madhambi ni mingi, tumewakosea. Hizi swala zetu tunazoswali hapa pengine zote zitakwenda zigawanyiwe watu, na yale sadaka zote tunazotoa pengine zitakwenda zigawanyiwe watu. Tuogopa, hatuna amali, twende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuseme hii ni amali nimekuja nayo. Swala zetu twazijua hali yake vipi, amali zetu twazijua amali zake hali zake vipi, Na yale tunaofanya chini ya pazia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndo anayetustiri. Kisha yale tunaofanya sisi twajua twafanya nini, twaogopa sisi sasa tukenda kule tutakwenda kujibu nini? Yauma tubla sarair, siri zote zitawekwa mbele ya watu, twaogopa. Kwa hivyo hatutaki kwenda, twasikia la shetani. Shetani atuambia nini? Kesho iko, kesho tutafanya hizo zote. Ona mazungumzo wallahi ni ya ukweli kabisa. Inshallah tutafanya. Lini? Ngoja Ramadhani ingie, tutaanza matayarisho. Twafaa kuanza sisi sasa hivi. Leo kila mtu afanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Abdullah, yani Abdullah ibn Umar asema ni'ma ar-rajulu Abdullah, huyu mtu mzuri kabisa. Kama angelikuwa afanya nini? Aswali usiku. Asema Abdullah hakuacha tena kuswali usiku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema usiwe kama mtu fulani alikuwa akiswali kisha akawacha. Nasemekana Saidina Abu Hanifa rahmatullahi alayhi alipita pahali watu akamsema, akasikia, akasema wamwona huyu mtu, Allahu akbar, huyu halali usiku. Basi yeye akajilaumu nafsi yake, vipi watu watanizungumza mimi kwa sifa na hiyo sifa haiko katika maisha yangu. Sasa yasemwa kuwa Saidina al-Imam Abu Hanifa kwa miaka 30, wengine wasema miaka 40, ameswali swala ya Isha na alfajiri kwa udhu ule ule mmoja. Alikuwa halali usiku, akilala tu kidogo baada ya alfajiri qailula, akisema hii ni sunna, lakini usiku alikuwa yeye halali. Mwingine alikuja akamwona Uwais Al-Qarani, akija akasema wacha nimwangalie leo atafanya nini. Akaswali naye alfajiri, akishakumaliza akaketi pale aliposwali mpaka dhuhuri. Baada ya dhuhuri akishakuswali akaketi mpaka alasiri. Baada ya alasiri akaswali akaketi mpaka magharibi, magharibi mpaka ishai, ishai mpaka alfajiri. Baada ya alfajiri macho yake akawa mazito, akawa macho akifungika hivi, akasema Mwenyezi Mungu, najikinga mimi na macho ambayo yataka kulala na nafsi ambayo haishibi. Akasema subhanallah, huyu hajenda kula hajalala, macho amefunga hivi kidogo, anajikinga na macho ambayo nini hayashibi usingizi na nafsi ambayo haishibi chakula. Hizi ni afa za mtu, yani yeye awe hashibi na akilala usingizi hamalizi. Wamefanya wakatangulia, wenyewe wamechukua amali zao. Sasa imebakia sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali yetu iko vipi? Lakini kwa rehma ya Allah fursa tunazo. Mwenyezi Mungu kule asema nini? Asema huyu mtu akifariki asema rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Mwenyezi Mungu asema kalla. Kwa nini? Kwa sababu fursa kila siku tukipata, ya jana na leo, leo ni fursa, na Mungu akitupatia uhai kesho pia itakuwa ni fursa. Tutafanya kitu gani? Tutaendelea kupiga usingizi ama tutajaribu insha Allah? Na yule mwenye kutiania Mwenyezi Mungu yuamwandikia ameinuka hata kama hakuinuka, fadhila na rehma za Mwenyezi Mungu. Na mwenye kutiania kwa ukweli anayekuja kumwamsha ni shetani. Maanake nini? Shetani lain, hapendi upate ujra. Kwa hivyo ukitiania ya ukweli ukalala, usipoinuka utaandikiwa thawabu. Yeye anakuja na kuamsha. Ukishakuamsha macho akufunguka, sasa yuwakuvivilia kwamba usiku mrefu, ili ukiregea kulala basi ile thawabu yako pia fanya nini? Yapotea. Kwa hivyo mwenye kutia nia ya ukweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia mambo ya kumwamsha. Huhitaji hata alarm clock. Suratul Fatiha tu kwa nia mimi ya Rabbi niinuke wakati fulani, basi ala thania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia taufiki, utafanya nini? Utainuka. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi wa siyam, qiyam, mwezi wa kusoma Qur'ani. Tuanze lini? Tuanze sasa, tufanye bidii hata kama ni rakaa mbili. Tumesema khairul a'mal, ha? Amali bora kabisa ni ipi? Ni ile ambayo Maadama wa inqalla, ambayo yenye kuendelea hata kama ni kidogo. Na Mtume asema mtu akichoka na Allah, Mwenyezi Mungu pia achoka naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo ya ajabu, mwenye kujaribu asema wewe ukiwa umejaribu ukianza kusinzia sema lala. Hujui maneno utasema gani, lakini fanya nini? Fanya bidii uinuke, uswali rakaa mbili rakaa nne mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munadi akinadi, nani ambaye ana haja zake tumtimizie, nani ambaye ana shida, kuna yoyote mwenye kuuliza aulize. Basi wewe utakuwa uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umeinua mikono yako. Misikiti yetu tuyajae, watu tuingie katika nini? Tuingie katika hadhara, yani kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Asema khairul buqa'i, pahali pema kabisa bora kabisa ni misikiti. Na ndani ya misikiti kuna nani? Kuna malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waleaji wa ng'ombe, waleaji wa mbuzi na kondoo huwa wana tawadhu, na waleaji wa ngamia na farasi huwa wana kibri. Nini? Suhba ya mtu na yule mnyama, sifa ya yule mnyama imetoka kule imeingia katika yule mtu. Sifa ya kondoo na mbuzi tawadhu, ile sifa imekuja kwa yule mlezi. Na sifa ya ngamia na farasi nini? Ni kibri. Basi kibri imekuja kwa yule mlezi. Tukiingia msikitini sisi hapa, msikitini kuna kina nani? Waja gani? Hapa wamejaa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sasa hivi hapa kuna malaika, adadi yake sisi hatuijui, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ya kuwa halaka kama hizi malaika wanakusanyika wakasema halumu ila hajatikum, wakaitana njooni hapa ndio kuna nyinyi mnaumbiwa kukusanyika katika vikao kama hivi. Wakakusanyika mpaka wakafika ila arshi llahi subhanahu wa ta'ala. Malaika milioni ngapi hiyo? Tukiwa sisi suhba zetu ziko na malaika, malaika sifa zao nini? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sifa ya kuwa humuasi Allah na lile ambalo umeamrishwa wewe walifanya, hili ndio sifa yafaa kuwa katika mja. Na mwenye kuwa na sifa hizi basi yeye huwa ni mbora kushinda malaika. Maana malaika hana njia, lakini wewe una njia. Ima ufuate shahwa zako uwe kal an'ami bal hum adall, ama ufuate sifa za kimalaika uwashinde malaika katika daraja. Kwa hivyo Ramadhani ni pahali pa kuja msikitini, ni kuja kujifunga katika kona nne za msikiti. Watu wakiingia huo mji tulioambia walikuwa baada ya dhuhuri mpaka alasiri, watu wote waingia msikitini wakawa wasoma Qur'an. Mtu akaja akajifunga ndani ya msikiti. Na katika siku za mwisho mtu akafanya ITIKAF. Sisi katika madhehebu yetu imekuwa ITIKAF hata kwa sekundi moja unaweza kufanya. Kwa madhehebu ya maulama wengine ITIKAF lazima uingie usiku utoke usiku wa pili, ndio yaitwa ITIKAF. Lakini ukaingia ati sekundi moja. Kwa hivyo misikiti yao utaona watu katika ashr al-awakhir wakija wakiingia msikitini wakifanya ITIKAF, kulala kwao, kuketi kwao, ibada yao yote kwa msikitini, wakapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya nini? Kuwasafisha. Kwa hivyo sisi na sisi tujaribu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika thawabu ya ITIKAF asema nini? Asema man masha ila hajati akhihi, mtu ambaye atakwenda kutimiza haja ya ndugu yake, kana khairan lahu min i'tikafi, kana khairan lahu min i'tikafi 10 sinin, ni bora kushinda kufanya ITIKAFI ya miaka 10. Waman i'takafa yawman, na mwenye kufanya ITIKAF siku moja tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'ala bainahu wa baina an-nari thalathata khanadiq, amjalia baina yeye na motoni kuna mashimo matatu, khandaki tatu. Kullu khandaqin ab'adu ma baina al-khafiqain, kila shimo, kila khandaki umbali wake ukubwa wake ni zaidi kushinda mashariki na magharibi. Kwa hivyo mtu akifanya ITIKAFU siku moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu yake humweka mbali na Jahannam makhandaki matatu. Kila khandaki Ni zaidi kushinda mashariki na nini na magharibi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man i'takafa, mwenye kufanya ITIKAF, man i'takafa ashran min Ramadhan, mwenye kufanya ITIKAF siku 10 za Ramadhan, na huwa mara nyingi zafanywa ni zile za mwisho, basi kana lahu hajjataini wa umratain, thawabu yake nini? Ni kama ambaye amefanya hija mbili na umra mbili, bila kuwa wewe umetoa pesa, bila kuwa wewe umekata tikiti, sijui visa, sijui umemwacha huyu na yule. La, wewe umetoka nyumbani, umewacha familia yako kidogo kwa siku kadhaa, umeingia msikitini, thawabu yake inakuwa kama hivyo. Na ndani yake kuna nini? Kuna malezi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndani ya Ramadhani twafaa kufanya sisi msikiti hii iwe ndio nyumba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha yatabashbashu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ana furaha, kama yatabashbashu rajulu, kama vile mtu anavyokuwa na furaha mtu wake wa mbali amepotea siku nyingi, akija kimwona ana furaha gani? Basi mtu naye akija msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda hivyo. Na mtu yule Mwenyezi Mungu Mtume akamsifu akasema nini? Yuko chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, rajulun muallaq qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu moyo wake umeshikana na msikiti. Akiwa yuko msikitini ni kama samaki ndani ya maji, anaona raha, hana haraka. Akitoka msikitini ni kama samaki ametoka nje ya maji, yeye wafikiria mimi nitarejea tena saa ngapi? Ametoka, watu wameingia, wameswali, wamemwacha hapo. Ametoka katika haja yake kidogo, amerejea msikitini, watu wakija wamemkuta. Na usiku wakisha kutoka mlango ukifungwa, misikiti yetu milango waliyadhu billahi yafungwa, kitu cha sikitisha sana. Kwa sababu nini? Misikiti tumeyafanya, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni makuti na nini. Tunaona hizi vibanda vyetu ambavyo havina kitu huwa vawachwa wazi tu, kuna tumbuu yawekwa kwa nje, lakini hakuna loki, kwa sababu wajua hapa hakuna mtu anaweza kuja kuiba kitu. Misikiti tumeyatia mazakhrafa nyingi, imekuwa misikiti sasa mpaka afungwe nini na loki. Kwa hivyo yeye akitoka akiona msikiti ukifungwa, moyo wake huwa wahuzunika. Yuwauliza muadhini, wewe utakuja saa ngapi kufungua msikiti, ili na yeye apate kutoka nyumbani kuingia msikitini. Ama Mwenyezi Mungu amtunuku, amjalie ampate yeye ufunguo, awe yeye ndo asubuhi watu wakiwa wamelala, muadhini wa kwanza yeye afanya nini? Aadhini. Kwa hivyo mtu moyo wake nini, amekuwa yeye kama wao ni ahlasul masjid, wamegandamana na msikiti, ni kama wale yani ukimvalisha farasi, ukimvalisha nguo, ile nguo ya chini ambayo iko karibu na farasi, yeye amekuwa kama yule na msikiti. Kwa hivyo hii ni sifa ya mu'min. Nyumba ya Mwenyezi Mungu, Baitullahi, hakuna pahali nzuri bora kushinda nyumba yako. Ukiingia mtu akija hapa afaa kuwa na raha na itminan. Raha na itminan utapata ikiwa wewe kule nje duka lako umelifunga, kazi zako umezipunguza, ndio ukiingia hapo utapata nafasi hiyo. Lakini ikiwa sisi waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe, ndani ya Ramadhani ndio ilikuwa siku ya shopping, ndani ya Ramadhani ndio siku za makulati, ndani ya Ramadhani ndio siku ya usiku. Watu wafaa kwa msikitini, wako kwenye nini? Kwenye pahali shetani waweka bendera yake. Mwenye akili sasa hivi wafanya shopping za watoto wake, akamnunulia mtoto wake hivi, mtoto wake waambiwa al-eidu laysa al-eidu man labisa al-jadid walakinna al-eidu liman amaluhu yazid. Idi sio kuwa mtu amevaa nguo mpya, idi ni kuwa amali yake mtu imezidi. Idi ni malipo, wewe umefanya nini ndani ya Ramadhani ndo idi. Kule mashekhe huwa wakisha kuswali swala ya idi, akishuka imamu kwenye mimbar, wanasimama wakafanya dua ndefu. Wafanya nini? Wafanya yani tafaul, na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema ya kuwa siku ya Idi watu wanapokuwa wakiteremka katika swala zao, basi huwa wapatiwa zawadi zao. Kwa hivyo wao wakishuka katika mimbari wakasimama wakaomba zawadi. Sasa ewe Mwenyezi Mungu, nipe kadha wa kadha, nipe kadha wa kadha, wanaomba zawadi zao. Sisi siku ya Idi tunataka tufanye nini? Tuvae nguo za fahari, Fanye maakulati, ihya ya usiku hatukufanya, na ihya za Lailatul Qadri hatukufanya. Tumelala, tumekula, tarawehe tumeziswali, nyingine tumeswali, nyingine hazikuswali. Idi sasa itakuwa ya nani? Al-Eidu liman amaluhu yazid, Idi ni kwa yule amali yake imezidi. Kwa hivyo wewe una shopping za watoto wako zifanye sasa, maliza. Wewe una kazi za kufanya, fanya sasa. Ramadhani hii wewe jifanye nini? Mwenyezi Mungu watu amewafanya itqun minan nar, wewe hebu jifanye itq min mashughuli za dunia. Jiache huru kutokana na hizi shughuli za dunia ambazo hazitokuja kukufaa. Hatujamwona mtu akiingia kaburini amekwenda na nguo yenye mifuko akachukua tuseme pete, saa, hakuchukua chochote, ameondoka yeye sifru liadain, zote umeziacha hapa. Mke akaolewa na mwingine na watoto mali yako wakaitezea shere wakaimaliza. Wewe wasema nawafanyia watoto na mke, mke akaingia kwenye kitanda cha mwingine na watoto mali yako yote wakayala wakayamaliza. Kwa hivyo wewe umeondoka sifru liadain, ile uliojisumbulia nalo umeliacha nyuma, na mbele umekuwa huna currency yoyote ya kujisaidia nayo. Kwa hivyo hii Ramadhani ni madrasa. Mbele yetu kuna Qur'ani atakusomwa, kuna qiyamul layli atakufanywa, kuna tarawih atakufanywa, ambaye atafuturu yeye mpaka tumbo limejaa, waliyadhu billah. Atafanya vipi kuja kuinuka kuja kuswali? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema luqaimat, luqaimat, yani lukma kidogo tu yamtosholezea mtu ugongo wake ukasimama. Kisha akasema ikiwa wewe ni yule lazima ule, basi ligawanye tumbo lako mara tatu, thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Thuluthi moja chakula chako, thuluthi moja kinywaji chako, na thuluthi moja uweke ni ya nini? Ni ya kuvuta pumzi kwako. Na mara nyingine shetani atatushinda, tumekula zaidi, wafaa kufanya nini? Ukila zaidi unakuwa mvivu. Kwa hivyo kitu cha kwanza cha kufanya, katawadhi, jishughulishe na baadhi za ibada, dhikri, soma Qur'ani, utaona kidogo mwili wafanya nini, umeingia uwepesi. Simama uswali rakaa mbili, basi utaona mwili utaingia uwepesi. Maanake shetani akiingia yuazidi kukufanyia kitu kizito. Kwa hivyo ukipata uzito, katawadhi rakaa mbili, kisha fanya nini? Fanya ibada ya aina yoyote, dhikri, soma Qur'ani, inuka swali rakaa mbili ukipata uwepesi. Lakini usiwache kufanya ada yako ya qiyam ya Ramadhan ama qiyam ya usiku, fanya bidii inshallah. Mwenye kuswali rakaa mbili atoke nyumbani aje hapa, kisha kuswali rakaa mbili tu upata thawabu ya kuwa yeye amefanya nini? Ameswali tarawehe. Kwa hivyo fanya bidii, utoke nyumbani uje msikitini uswali hata kama ni rakaa mbili, inshallah Mwenyezi Mungu atakupatia taufiki ya kufanya nini? Ya kuswali zaidi ya hivyo. Na watoto wetu tuwalete msikitini, na watu wasiudhike watoto wakiwa kwa msikitini, huyu wazungumza na huyu afanya hivi. Afadhali awe hapa kushinda awe nje, apate mazoea ya nini? Mazoea ya ibada kama hii. Na misikiti yetu wajaribu tarawehe wasifanye nini, ni ya kudona dona, na ikiwezekana tuswali insha Allah, ili ikifika mwisho wa mwezi na tuhitimishe nini? Tuhitimishe Qur'ani. Ni mwezi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Qur'ani huu. Kwa hivyo ni mwezi tutaka tusome Qur'ani nyingi katika nini? Katika swala zetu hizi zote zataka tuanze sasa inshallah. Mwenyezi Mungu anipatie na mimi pia taufiki ya kuwa insha Allah kutoka leo tuazimie tuwe ni watu wa kuinuka usiku, ni watu wa kuomba dua usiku, ni watu wa kuketi misikitini, ni watu ambao kalbi zao zimeshikamana na misikiti. Walikuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum, ukienda kumfuata, babako yuko wapi? Asema babangu anakwenda msikitini. Atarejea saa ngapi? Asema hatujui atarejea saa ngapi. Sisi akija kwetu, babako yuko wapi? Anakwenda msikitini. Atarejea saa ngapi? Baada ya dakika 5 atakuwa amerejea. Na akiulizwa babako anakwenda wapi? Anakwenda dukani. Atarejea saa ngapi? Hatujui atarejea saa ngapi. Lakini wao wakenda fi jihad fi sabilillah, ndo hawajui watarejea saa ngapi. Lakini duniani wakenda hapo hapo wamaliza haja zao warejea. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu Alifanya kazi kwa Myahudi ya kuwa apate kiasi fulani cha tende. Baada ya kupata, Myahudi akamwambia endelea kufanya kazi nitakuongezea. Akaambia sitaki tena, hii ya leo yashanitosha. Kazi ya leo hii niliyopata nini ishanitosha. Kwa leo mimi nishafunga mlango wa nini? Mlango wa kazi. Atarejea zake nyumbani. Sasa atajishughulisha na mambo ya nini? Ya dunia. Babako ankwenda wapi? Ankwenda duniani. Atarejea saa ngapi? Akimaliza haja yake atarejea. Sisi tukiulizwa ankwenda dukani, atarejea saa ngapi? Hatujui atarejea saa ngapi. Pengine baada al-maghrib, pengine baada al-isha. Nini? Tumeweka dunia mbele yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua, Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Mwenyezi Mungu usijalie hii dunia iwe ndo hamu yetu kubwa na elimu yetu kilele chake iwe ni kuhusu dunia. Mwenyezi Mungu usijalie hii hamu tukilala dunia, tukinuka dunia. Mwenyezi Mungu tujalie ya Rabbi, hamu yetu iwe ni vipi tutafanya sisi tashihi za amali zetu, swala zetu zitengenee, ili ikipanda yaambiwe Mwenyezi Mungu mpambe huyu kama vile nini alivonipamba mimi. Kwa hivyo hii yataka nini? Yataka juhd na ijtihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika Ramadhani afanya nini? Wajadda washadda almizar, alikuwa akifanya ijtihadi na mizar, yani usema alikuwa akifunga kikoi, ni msemo kama sisi tutasema nini, pull up your socks, sio? Mtu akiwa anataka kufanya kazi nini upandisha shati. Na wao watu wa vikoi, mtu akitaka kujishughulisha katika kazi sawa sawa, kikoi wakifunga sawa sawa kwenye nini, kiononi, kisipate kuanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ramadhani alikuwa nini? Ahya lailahu wa aiqadha ahlahu wa jadda wa shadda almizar, alikuwa akifanya bidii na akifunga kikoi, akifanya bidii usiku wake mpaka ya kifura. Kiambia mbona hivi ya Mtume Mwenyezi Mungu? Akisema kuwa afala akunu abdan shakura, nisiwe mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mangapi sisi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo tufanyeni bidii insha Allah. Turegeni nyuma, tufanye istighfar, tufanye toba. Mbele yetu kuna mwezi hatujui sisi kama tutapata tena. Wengine tuliwaaga na kila siku tutafanya dua, Mwenyezi Mungu tubarikie katika Rajabi yetu, Shaabani yetu, tufikishe nini? Utufikishe Ramadhani. Mwenyezi Mungu akupatia fursa umfika Ramadhani, wataka uifanyie bidii, lakini bidii yenyewe tuanzeni sasa. Qur'ani, qiyamu na zote tutaka tufanye nini? Tufanye sasa, ili ikiingia Ramadhani hapo sasa gia zinakwenda katika gia 3, gia 4, gia 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha yeye ndo mwenye kuwafikisha. Mwenyezi Mungu asema nini? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawah wa tamanna ala Allahi alamani. Mwenyezi Mungu asema yeye si mwenye kubadilisha watu mpaka wao wenyewe wajibadilishe. Na Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, anaitukua kuja kwangu mimi shibri moja, mimi basi naja kwake yeye kiasi cha dhiraa moja. Yaani unapokuja kwa Mwenyezi Mungu kiasi ya pima, Mwenyezi Mungu anakuja kwako wewe kiasi cha dhiraa. Ukija kwa Mwenyezi Mungu kiasi cha dhiraa, Mwenyezi Mungu anakuja kwako wewe kiasi cha baa. Na unapokuwa unatembea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakujia wewe mbio. Kwa hivyo the first step ni wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye akili ni yule mwenye kufanya bidii na akafanya kwa akhera, na mjinga na mvivu ni yule yeye hufuata nafsi yake vile anavyotaka, kisha kafanya nini? Watamanna ala Allahi al-amani, yeye basi yuwatamani tu, yuwatamani tu, mimi nitaswali, mimi nitafanya, lakini ikifika wakati wake hakuna analofanya. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah katika mwezi huu wa Shaabani, atubarikie, atufikishe Ramadhani na atupatie taufiki ya hii madrasa inayokuja, to take as much benefit as possible. Tufanye bidii tupate faida yake yote, lazima sisi tufanye jidna na ijtihad. Tayeb, tutie dua inshallah. Na Katika masaili ya qiyam ya usiku inshallah, kuna watu aina mbili. Kuna pengine yule mzoefu na huwafikiwa kuinuka pale anapotaka, na kuna yule ambaye mara nyingine hupata mara nyingine hukosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, yani ametujalia katika sunna ya kuwa swala ya mwisho tunaoswali katika hizi sunan iwe ni witri. Kwa hivyo baadhi ya watu huwa kwa vile waogopa hatoinuka, pengine anafanya qiyamul leili kabla ya kulala. Kwa hivyo yeye ataswali witri yake, kisha akipata taufiki akiinuka tena ile witri yake atafanya vipi? Je, ataendelea kuswali tu witri atakuwa shaswali, ama je ataongeza rakaa moja tu avunje witri yake kisha aendelee kuswali sunna, kisha baadaye aswali tena witri? Zote hizi ni akwali za maulama, lakini almu'tamad katika madhehebu ya Imam Shafi'i ni ya kwanza, yako ukiwa ushakuswali witri yako na ukishakulala, basi ukiinuka tena hakuna witri. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mtu huna uhakika wa kuinuka, basi usilale bila kuswali. Maliza qiyamul layli yako, ukimaliza waswali witri kwa kuwa una nia ya kuinuka insha Allah. Ukiinuka basi utaswali tu swala zako za tahajjud. Tahajjud ni swala ambayo baada ya kulala itaitwa tahajjud. Ama qiyamul layl ni swala ya usiku, uwe umelala ama hukulala, zote zaitwa qiyamul layl. Kwa hivyo ukiwa umeinuka, basi sasa utaendelea tu kuswali tahajjud yako bila kuswali nini, kuvunja na kuswali tena witri. Na katika sunna pia ya kuwa mtu akiinuka usiku, rakaa mbili zake za kwanza zifanye nyepesi. Ndio maana sasa ndo yuanza gari, ndo anza kutembea gear 1. Mtume sallallahu alaihi wasallam ada yake na maamrisho yake, atakapoinuka mtu usiku, kwanza rakaa za kwanza mbili azifanye nini? Azifanye nyepesi. Na akasema ya kuwa swala bora ni tulul qunut, iwe ni ndefu ndefu. Kwa hivyo wewe mwenye kujifundisha kutaka kuswali, utakufanya swala yenye khushu' na khudhu', itakuwa vizuri ufanye swala utakachosoma uzingatie wasoma nini. Ukiwa wazingatia na wajua wasoma nini, basi hapo utakuwa wewe wafanya nini, utakuwa uko katika swala yako. Na mashekhe wanatuambia ya kuwa litakalokusaidia wewe swala yako idhibiti ni kuwa unapofanya dhikri, dhikri yako pia uidhibiti. Kwa hivyo unapofanya tuseme subhanallah, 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 haina haja kufanya haraka, lakini kusema subhanallah wazingatia wasema nini, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusifika, sifa zote nzuri zake. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, wazingatia. Ukifanya istighfar, wasema ufanye istighfar kama kwamba umeletwa mbele ya watu wote na siri zako zafaa sasa kufunguliwa watu wazisikize, na haikuwa baina wewe na yani mawqif ile isipokuwa Mwenyezi Mungu akusamehe. Umefungwa mikono, mikono yako nyuma, kichwa kimewekwa pahali pa kukatwa, kisha sasa iliyobakia umombe Mwenyezi Mungu msamaha, kisha ufikirie ya kuwa Mwenyezi Mungu nakuomba msamaha, nisamehe ya Rab, nafanya istighfar. Katika istighfar 100 ukifanya hivyo, unapoanza itakuwa istighfar 5 umo, istighfar 95 humo. Lakini kila siku ukijaribu ukijaribu, mwisho utakuwa wewe katika istighfar 95 umo, istighfar 5 uko katika ghafla. Ndio sasa ukija katika swala, ukianza suratul Fatiha yako utakuwa wewe uko na ikienda huku na huku, unairegesha nini yako, unairegesha katika nini, kwenye swala. Kile ikienda huku na huku waivuta ukairegesha. Practice ile yapatikana kule kwenye nini, nje ya swala. Unapo practice ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umswalie kwa mahaba. Wasema mashekhe, ufikirie Shida na dhiki za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozipitia, ndaa aliyobeba, uso wake kubadilika, kupigwa na kutemewa mate, kuvunjwa meno yake, kupasuliwa uso wake, watu kutaka kumuua, kuacha nyuma wake zake na watoto wake hakuwaangalia. Yote nini? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, inifikie mimi, sio tufikie sisi, inifikie mimi. Kwa hivyo ewe Mola, mfikishie rehma na amani, umfikishie mpenzi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafanya kumswalia Mtume kwa namna hii, basi utaona athari zake. Kwa hivyo katika istighfar na dhikri zetu za nje ile yatusaidia. Ndio pale sasa wa aqimi salata lidhikri, utakuwa yapatikana kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swala itakuwa yafanya nini? Yatengenea. Ndio pale kisha ukiongeza, ukifanya kwa urefu swala inakuwa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna hasad isipokuwa katika watu wawili, mambo mawili. Yaani kama ingelikuwa kuna hasad, basi ingelikuwa hasad katika mambo mawili. Ama maulama wametafsiri ya kuwa hakuna ghibta. Ghibta ni kuwa umestaajabu kuna kitu fulani kimekwenda kwa mtu fulani na umependelea, umefurahi na wapendelea pia mimi na mimi nipate kama kile. Kwa hivyo imekuwa tofauti na nini? Na hasad. Kwa hivyo Mtume asema hakuna hasad, yani ghibta, isipokuwa katika mambo mawili. Moja, amepawa Qur'ani akawa yeye yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Amepawa Qur'ani, amehifadhi, na si lazima uhifadhi Qur'ani nzima, maana kuna watu wataitwa siku ya Kiyama ambia soma ulionacho. Kwa hivyo wewe ulionacho hiyo ni Qur'ani umepawa pia. Lakini ye asubuhi na usiku anafanya nini? Kwa ndani ya swala anaswali. Kwa hivyo pale sasa una nini? Unafanya tulul kunuti, unafanya kunuti, yani swala qiyam ziwe ndefu. Hiyo ni practice ya nini? Ya swala. Ukiendelea kufanya hivyo utaona swala yako sasa yaingia nini? Yaingia ladha fulani. Pazia ikifunguka unaingia katika hadhara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia katika hadhara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmati za Allah zinakushukia. Rahmati za Allah zikikushukia wewe utazihisi, mwili wako utahisi, nyele zitasimama, macho yatatoka na nini? Na matozi. Mahaba yatazidi, ishki tazidi. Kwa wewe uko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala litakutia dhiki. Basi pale swala inakuwa nini? Inakuwa ni raha. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, ya Bilal arihna, ya Bilal, tupatie raha, adhini ukimu utupatie raha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi vitu vitatu vimependekezwa kwangu. Moja wanawake, nyingine manukato, kisha akasema wajuilat qurratu aini fi salah, na ikajaliwa maburudio ya macho yangu yako katika nini? Katika swala. Nikiingia katika swala nasikia raha. Kwa hivyo utasikia raha ikiwa zile pazia zinafunguka. Tuwe ni watu wa kufanya bidii mpaka nini? Tuzifungue milango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafungue. Watu wako aina mbili. Moja Mwenyezi Mungu amempenda akamuita, na moja sugu, yuenda kagonga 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 mpaka nini? Mlango kafunguliwa. Wengine ni Saidina Abubakar, wengine ni kina Saidina Umar. Kwa hivyo sisi tutafaa kufanya nini? Kufanya bidii. Fanye bidii insha Allah, Ramadhani hii iwe ni Ramadhani bora kushinda Ramadhani zote. Lakini tuanze sasa hivi, tuanze kuingia katika nini? Katika hayo practice. Na tujikate na mambo ya nje ili kisha mambo ya ndani haya tupate kuyaweza kuyafanya. Bila hivyo hatuwezi kufanya. Mwenyezi Mungu hakumjalia mtu ndani ya moyo wake, yani akamjalia ana nini? Mioyo miwili. Na Mwenyezi Mungu ni ghayur, ni mwenye wivu. Mwenyezi Mungu ni nini? Ni mwenye wivu. Na pahali pake ni moyo wa mtu, na hawezi kuingia ndani ya moyo wa mtu ikiwa moyo wenyewe una uchafu wa dunia, takataka na najisi ya dunia, kisha watamani ya kwa Mwenyezi Mungu aingie hapo. Chombo kilichojaa hakiwezi kubeba kingine. Kwa hivyo ni lazima tujikate nayo, tumwage, kisha tufungue nafasi ili rahamati, mapenzi, Na nini na fuyudhati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zije katika nini, katika nyoyo zetu. Ramadhani ni madrasa kubwa, hakuna madrasa kama Ramadhani. Yashinda madrasa ya haji, yashinda madrasa za Jumatatu na Alhamisi, yashinda kila kitu. Lakini kwa yule ambaye nini, kwa yule ambaye atatukua nini fursa, ama atakuwa katika wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam akishuka katika mimbar akasema amin. Akiulizwa kwa nini umesema amin, akasema mtu ameingiwa, yani Jibril ameomba dua kwa awe mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu. Yule ambaye ataingiliwa na Ramadhani itatoka bila kusamehewa madhambi yake. Jibril aomba dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Asema amin, Allahumma stajib, Mwenyezi Mungu kubali hii dua. Yani Ramadhani iingie kisha wewe utoke patupu. Kwa hivyo huu ni madrasa kubwa kwa mtu mwenye kuifahari, mwenye kuitia maanani, mwenye kuipatia umuhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsafisha, atampatia nguvu za mwaka mzima. Na ambaye atakuja atafanya vile atakavyofanya, utaona basi ndani ya Ramadhani pengine waliyadhu billah, badala ya kufanya mambo mazuri atajishughulisha na kusengenya, pengine atakula haramu, pengine atamdhulumu fulani, pengine atamtukana mamake, ama amkosee heshima mamake, ama amuudhi babake, ama akate kizazi. Hizi zote watu wafanya ndani ya Ramadhani ni kwa yeye nini? Ni mahrum min rahmatillahi. Yeye ni mahrum min rahmatillahi, na pengine amepata baadhi za ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupate taufiki ya Rabb katika mwezi huu wa Ramadhani, utusafishe madhambi zetu zote ya Rabbil Alamin, sisi na wazazi wetu na watu ambao tuwapenda na watupenda. Ya Rabbi, twakuomba tupate taufiki tufanye zile ambazo unazopenda. Twakuomba ya Rabbil Alamin utupate taufiki tuwe katika wale ambao hesabu yao imesamehewa kabla hawajaondoka katika hii dunia. Tuwe katika wale ambao makaburi yao ni mapepo katika pepo za akhera. Tuwe katika wale tutakaofufuliwa katika hadhara na majali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwe katika wale tutakaoingia peponi bila hasab, bila adhabu, bila hisab ya Rabbil Alamin. Tuwe katika wale ambao ya Rabbil Alamin tutakuwa katika vikao vya almuqarrabina almukhlisina almukhlasina ya Rabbil Alamin. Twakomba tufanyie sisi hivyo, wazazi wetu, wapenzi wetu, Waislamu bilumumi wa khasatan watu wa mji huu ya Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.